Kila mtu anakuwa na ndoto yake katika maisha na kila mtu kuna kitu anakipenda kwenye maisha yake. Una dream house yako? Naamini unayo. Mimi naitwa LAWTI, leo nakudondoshea story kuhusiana na Chitoholi Boy anaitwa okay. Chitoholi Boy anaitwa Rajabu la maarufu kama Harmonize, ambako ameshare na sisi video yake ama video zake kadhaa kupitia Insta story yake katika upande wa Instagram, nyumba yake anayotarajia kuijenga huko kwao Mtwara Chitohori. Mimi naitwa LAWTI kama nilivyokwisha kwambia hapo awali, na hii hapa ni E-Trending. Asante sana kwa ambaye unanitazama kupitia Instagram, Facebook na Twitter kama Rick Media TZ, lakini subscribe YouTube channel yetu kama Rick Media. Lakini vile vile niseme asante sana kwa Tecno kuhakikisha kwamba natumia simu ya kijanja nao. Kwanza nime pre-order simu yangu inaitwa Tecno Camon 16, ni simu mpya kabisa kutokea Tecno ambayo itakuwa ni ya kijanja na utakuwa wa kwanza kuwa nayo wewe hapo ambaye unaisikiliza sauti hii hapa. Lakini vile vile mimi na wewe lazima tuwe unique kwa kutumia laptop kali kabisa kutoka Lifeline Technology wanaopatikana maeneo ya Kariakoo. Ukifika kwenye Instagram yao page, inamaanisha ukitembelea Instagram page yao kama lifeline_tz, basi utaweza kuona laptop mbalimbali na vifaa mbalimbali vya teknolojia. Wote wanaotaka kwenda na wakati, sehemu ni moja tu, ni Lifeline Technology ambao wanapatikana Kariakoo. Lakini kama unataka simu za kijanja, pita Tecno Mobile Tanzania katika ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram ili uweze kuenjoy. As I told you before kwamba kila mtu anakuwa na ndoto ya nyumba yake ama dream house yake, tunasema hivyo. So unakuta mtu anatamani nyumba yangu iwe kubwa, iwe ghorofa tatu, iwe na swimming za kutosha. Mwingine anakuambia mimi nyumba yangu nataka iwe na vyumba vitatu tu vya kulala, chumba changu master cha watoto wa kike na watoto wa kiume. Hapo tunajua kabisa huyu hataki ndugu huyu. Lakini vile vile kuna mwingine anakuambia mimi dream house yangu bwana sijengi da, mimi najenga kwetu. Hivi ndivyo ambavyo Rajab ama aka Harmonize ametuambia leo kupitia Insta story yake katika upande wa mtandao wa kijamii wa Instagram, ambako ameshare video ikionyesha bado yuko Dodoma, na pia huko Dodoma akamtembelea mshikaji anaitwa Chila Boy, ambaye yeye huyo Chila Boy amejenga nyumba yake Dodoma huko, lakini ana nyumba shamba tunaita farmhouse, yes. Nyumba yake ya kawaida ipo, lakini pembeni kuna sehemu ya shamba ambako analima mazao mbalimbali. Kuna mazao yanaonekana kama vile maembe na mazao mengine. So Harmonize akaongea vitu vingi. Moja ya vitu ambavyo ameviongea katika video hizo ni kwamba miaka kadhaa alitamani kujenga nyumba shamba pia hapa hapa Dar es Salaam, kozi ana kiwanja, lakini vile vile ana nyumba maeneo ya Madale ambayo inapatikana maeneo ya Tegeta huko wilaya ya Kawe sasa hivi tunaita. I mean jimbo la Kawe ila wilaya ya Kinondoni. Yes, so Harmonize alikuwa anatamani Tegeta huko ama Madale huko aweke nyumba shamba yake ambayo itakuwa na sehemu anaweza kulima mazao mbalimbali kama vile alime maembe, apande miche ya maembe, lakini mananasi, naamini hata korosho angelima kwa sababu tunafahamu Mtwara bwana kilimo kikubwa kabisa huwa ni zao la korosho. Lakini kwa wale wanaotokea Songea kule huwa maharage ndio sana, yale maharage mekundu mekundu tunasemaga matamu, maji mara moja, huwa tunaamini anatokea Songea. So Harmonize akasema kwamba alitamani kuijenga Madale iwe sehemu ya nyumba yake ambako kuwe kuna shamba lake, lakini kutokana na ushauri ambao aliupata kutoka kwa meneja wake ambaye ni JEEMBE NI JEMBE, akamshauri kwamba nyumba ya aina hiyo asijenge hapa Dar es Salaam.
So, guys, I want to tell you something. Like 2 years ago, I've been planning to build my house at Madale place, Tegeta. Then, yeah, my house, of course, is beautiful. But my brother, my manager, my boss, Brother Jembe, just changed my mind and say that, you know what, Harmonize, you need a farmhouse. So today, I'm in Dodoma, Chaula's farmhouse. I'm so, so, so
Yes, tunafahamu kwamba Harmonize kupitia ngoma yake ya Never Give Up ndo alitutambulisha ama kutujuza kwamba yeye anatokea Mtwara ila maeneo ya Chitohori. So Harmonize akasema kwamba nyumba hiyo ambayo atatarajia kujenga kama ya mshikaji wake Chila aliyemtembelea hapo Dodoma, basi anataka iwe hivyo hivyo Mtwara. Na Harmonize akatoa tenda kwa wewe ambaye unamfahamu mbunifu ama msanifu wa majengo mbalimbali ambayo yatakuwa yanafahamika, yani kunaita shamba, lakini kule mbele wenzetu wanaitaga farms. Kuna kuwa na nyumba fulani hivi unaenda farms, yani unakuta nyumba ya kishua kabisa, lakini vile vile kwa kuna Mashamba, hacienda wanaitaga pia kitu kama farm na hacienda. So unakuta mtu ana mansion kubwa, anamiliki hata eka 5, 6, 10 kuendelea. Unakuta analima vitu tofauti tofauti, lakini pia humo humo anakuwa na kiwanda chake. So kama mfuatiliaji wa tamthilia za Kiteremundo, nadhani utakuwa unanielewa. Tumeshashuhudia maisha fulani hivi, unakuta mtu anamiliki jumba lake kubwa, kila kitu kinapatikana kuanzia ma swimming, unakuta counter pale ya bar, unakuta vitu kibao kibao, lakini vile vile unakuta huyu mtu anafanya pia kilimo cha mazao tofauti tofauti kama maapple, mananasi, lakini pia mtu huyu huyu anafanya kilimo cha kufugaji, anafuga kuku, anafuga ng'ombe, anafuga mbuzi. So Harmonize ameweka matamanio pia ya kuwa na farm yake. So ina maana hatalima, lakini vile vile kwenye kulima basi ataweza kufuga tunaita nini, viumbe tofauti tofauti, namaanisha kwenye hivi viumbe vinavolika jamani, kama vile kuku, anaweza kufuga kilimo cha kuku, anaweza kufuga mbuzi. Yes, so Tembo yeye kaamua kusema hivyo, lakini vile vile katoa mchongo kwa vijana ambao wanaamini na wana uwezo kuwa wasanifu wazuri sana wa majengo. So wamcheki yeye, then yeye ataonesha kila kitu. So tukaa tunajiuliza, so kama Harmonize akiamua kufanya hivi, it means anahama Dar es Salaam, si ndio? Ndio. Na anahamia Chitohori, si ndio? Ndio. Lakini pia atakuwa na uwanja wa ndege, cause kuna kipindi fulani alisema kwamba anataka kumiliki jeti yake. Sasa hiyo jeti itaruka pale Chitohori ama itaruka wapi? So Harmonize kadondoka hivyo kupitia Instagram page yake, na maanisha upande wa Insta story, kuelezea hisia zake na kuhamishia macho yake kwenye kilimo. Kibongobongo pia mastaa kadhaa wanafanya biashara ya kilimo. Tumeona Ommy Dimpoz amekuwa akisema kwamba yeye analima, eh? So analima lakini halimii kwenye mention yake. Kuna sehemu amechukua zake shamba huko, ama ana shamba lake analima. Lakini vile vile kuna ule mdada anaitwa Nicole. Nicole ni mwigizaji wa filamu ama tamthilia hapa nchini Tanzania, lakini vile vile ni video vixen. Kama unaikumbuka ngoma ya Come to My Bedroom ya Harmonize, Nicole ndio yule mwanadada yule ambaye alizuaga taharuki kidogo mitandaoni. So Nicole alisema analimaga mpunga pamoja na mchele. Yes, so ni miongoni mwa star ambao wanalima. Pia nakumbuka marehemu Agnes Masugange aliwahi kusema kwamba pia yeye anajihusisha kwenye kilimo. Ni mastaa wengi sasa hivi wamekuwa pia wakitupia macho yao kwenye kilimo. Wanaamini kwamba kwenye kilimo pia unaweza ukainvest na ukapata mtonyo na maisha yako yakaendelea. Mastaa Bongo wanakimbilia kwenye biashara ya kilimo, ila mastaa mbele wanakimbilia kwenye biashara za nguo na vipodozi. Ina maana Bongo tunapenda kula sana ama tunapenda nini? Drop comment yako kupitia Instagram page yetu kama Rick Media TZ, lakini vile vile drop comment yako kupitia YouTube channel yetu hii hapo ya Rick Media, na utuambie wewe dream house yako unataka iwe vipi, ifananaje fananaje, eh? Na wewe pia unataka kujenga mkoani kwako ama unataka ubaki hapa hapa jijini Dar es Salaam. Shout out sana kwa Tecno kwa sababu kama nilivyokuambia hapo awali tuna order sasa hivi, eh? Simu mpya zinaitwa Tecno Camon 16. Mimi nasemaga kuitaga Switch 16. Nasemaga ukifika Switch 16 unakuwaga balaa. So ukiwa na Tecno Camon 16, so wewe ni balaa sana. So order hiyo simu, lakini unaweza kuoda kupitia Tecno Mobile Tanzania pekee. Lakini vile vile asante sana kwa Lifeline Technology wanaopatikana maeneo ya Kariakoo hapo ambapo tunapata laptop za kijanja. Tunakuwa tofauti na watu wengine kwa sababu laptop zetu zinakuwa kwanza na mwanga tofauti, lakini zina space ya kutosha kufanya kwamba uweze kufanya vitu vyako kwa haraka zaidi. So waone hao waweze kukupatia laptop, lakini vile vile order simu yako sasa hivi ninavyomaanisha, ili uweze kuwa mtu wa kwanza. Tunasemaga mimi nataka kutrend, so unataka kutrend basi trendika na Tecno Mobile Tanzania.